Lakini suala la msongamano wa mahabusu, hili nilishawahi kulitolea maelekezo huko nyuma kwa DPP na maeneo yanayohusika, kwa sababu hili ni suala mtambuka, linakata kwenye sekta nyingi. Nilishalitolea maelekezo kwamba DPP na vyombo vingine waangalie kesi ambazo ushahidi hautoshelezi, waangalie kesi ambazo hazina mashiko na watu wapungue magerezani. Vinginevyo tutazuia watu, tutaweka mzigo mkubwa wa kulisha na kuwatunza, lakini kumbe hakuna kesi za maana zinazoendelea. Hili nimelitolea maelekezo na nitajitahidi kusema au kuongea na vyombo husika tuliangalie vizuri. Swala la maeneo kuvamiwa, hili nataka nilitupe kwenu, kwa sababu magereza kama ilivyosema mna ardhi kubwa, lakini kuto kuitumia ardhi ndiyo kunakotoa fursa kwa wananchi kuvamia ardhi yenu. Lakini jengine kwa upande mwingine ni nyinyi wenyewe, mkisha kustaafu mnakatiana maeneo, mnakatiana maeneo, watu wanakwenda kujenga. Lakini watu wakiona wengine wanajenga, kwa nini wao wasivamie kujenga? Kwa hiyo naomba sana mlinde maeneo yenu wenyewe, na kama mnapeana zawadi ya maeneo, basi kateni eneo hili, wastaafu wetu wakitoka ndio eneo la zawadi. Nilikuwa naangalia kutoka hapa mlipo kwenda kule tunakotoka Veyula, katikati kumeingiwa ingiwa sana hapa, lakini nikawa na wasiwasi, nikasema mwananchi wa kawaida hawezi kuingia ardhi ya jeshi akajenge kwa kujiamini namna hii, itakuwa ni nyinyi wenyewe. Kwa hiyo kwa yale maeneo ambayo wananchi wanavamia lindeni, lakini na upande wenu angalieni jinsi ya kufanya ardhi ile itumike vyema zaidi na isitumike kupeana zawadi. Ng'ombe sawa, peaneni zawadi na mimi mmenipa, asanteni sana, lakini sio ardhi. Ni misamaha ya wafungwa. Nadhani misamaha ya wafungwa tunakwenda kwa occasion maalum. Kesho kutwa tuna sherehe za Muungano April, na nadhani mkiniletea hiyo listi basi nitaitoa mapema kwa vigezo tulivyovipanga. Nitaangalia nani atoke nani abaki, lakini tutakupunguzia. Lakini kubwa zaidi ni kupunguza mahabusu, kwa sababu takwimu nilizo nazo idadi ya mahabusu na idadi ya wafungwa karibu iko sawa. Kwa hiyo kazi ya kufanya kubwa hapa ni kupunguza mahabusu kuliko misamaha ya wafungwa. Nikikupunguzia sana utaniambia huna nguvu kazi ya kusaidia kwenye miradi yako. Kwa hiyo twende tukapunguze mahabusu ambao wanakaa tu, hawafanyi kazi yoyote, wanakula tu na kulala. Hao ndio wakwenda kuwapunguza.